Kuelekea tuzo za Tanzania, Tanzania Music Award, tunajua tuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri Tanzania, na tunaona pia muda huu ni muda ambao wasanii wanajitokeza na kujisifu kwa kile kitu kizuri ambacho wanakifanya. Tunaona baadhi ya wasanii wanatoka wakijisifu, wengine wakisema kuwa hakuna audio kali ambayo imetoka mwaka huu, na wengine pia wakisema video zao kali ambazo zimetoka kwa mwaka huu. Tunaona msanii kama Marioo ameshatoka na kusema kuwa ameshatoa hit nyingi katika mwaka huu, na hivyo basi anasubiri tu BASATA Tanzania Music Award kusema ni wimbo gani ambao umegusa jamii na hatimaye kuchukua tuzo. Lakini vile vile tulimwona Mbosso akisema kuwa kwa sasa hivi hata tuzo zitokee hapa, Power haiachi kuchukua tuzo kwa sababu ni moja kati ya wimbo ambao umeshika hatamu huku mitandaoni pamoja na mitaani. Lakini vile vile Barnaba juzi aliojiwa na vyombo vya habari akasema wimbo wake wa Salama featuring Diamond, yeye anajiona ameshamaliza kwa mwaka huu na ana sababu tena ya kutoa mziki mwingine kwa mwaka huu. So tunaona pia hii imetokea kwa Rayvanny baada ya Rayvanny kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram, kupitia Insta story na kusema kuwa na kuwatilia mkwara kama BASATA, na akisema kuwa hakuna video ambayo imeshawahi kufanyika kama ya OOH MAMA TETEMA Remix ambayo humo ndani amemshirikisha Nora Fatehi kutoka India. Na Rayvanny alikuwa maeneo fulani vya gym na akisifia video hiyo na akiwaambia BASATA yeye ameshamaliza na asisumbuane na wasanii wengine, kwani video yake ndio video bora kwa mwaka huu na ambayo haijawahi kufanyika Tanzania. Una maoni gani juu ya hili la Rayvanny kusema kuambia BASATA au kuwataarifu pamoja na kuwatagi kabisa kuwa BASATA wasisumbuke na msanii mwingine yoyote kutoka Tanzania, kwani OOH MAMA TETEMA Remix katika upande wa video imeshamaliza? Kama unakumbuka, OOH MAMA TETEMA Remix ni nyimbo ambayo imeshafanywa remix nyingi sana na tunaona ilianzia kwa Diamond Platnumz, lakini wimbo ambao hauishi na unaendelea kufanyiwa remix na wimbo ambao una mafanikio makubwa na unampelekea Rayvanny asishuke siku hadi siku. Na huu wimbo upo chini ya media moja hivi India, ni media kubwa na unasimamiwa huko na unafanya vizuri na unaendelea kufanya vizuri. Una nini cha kumshauri Rayvanny juu ya huu ujumbe wake kwa BASATA? Je, wewe unaona OOH MAMA TETEMA Remix ni wimbo ambao umeshamaliza kila kitu katika upande wa video Tanzania? Hakuna video kama hiyo. Drop ya comment, usisahau kucomment, kusubscribe, kushare. A Digital Mini D_TZ. Bye bye.